Next year mtu utasikia amevotia mtu ati juu ni cute, hata yeye anatandikwa kwenye yako, cause this cannot be the serious life we are living right now, cause what the fuck? No comment from your president, no comment from your governors, no comment from your senators, no comment from your MPs. And you have seen the type of floods that have been going on since yesterday. The things that it has been doing to people, bro. Are we serious? Yani 1.3 trillion imeibiwa juzi tu. Yani hata wajitolee tu waseme haya basi, wacha tuwape hii 10 million watengeneze barabara, angalau watu wasikuwa na swim ndani ya magari zao. They cannot because they are selfish. Unajua 1 trillion ni pesa ngapi? Like, you're just selfish and greedy. Na we bado uko hapo hujachukua voters card yako ukisema, "Oh, you know, I won't be able to make a difference because it's just me." It's not just you, it's all of us. Go take your voters card. We have to take this government out of office because we can't be serious. Yani hata hey, wanaweza kimbiza watu wao na mahelikopta, lakini chini wanaona watu wakiswim ndani ya magari zao begging for help, but you can't do anything because ulishakula hizo pesa zote za infrastructure on the roads, and now people are swimming also inside their houses. Are we serious? Hata si ushago na kuwa affected na the flash floods, the capital city of a rich country. Juu hatujasota bro, hatujasota, ina flood hivyo. Okay, sawa, wewe na bado hujachukua voters card yako, wewe mtu mjinga wewe. Hebu enda ukachukue voters card next year lazima. And I hope you guys don't forget, because Kenyans, we really have a tendency of forgetting what these people do to us. Please never ever forget. Always inject and a voters card.
Ate?
Nani? Mwangi. Nenda atushikie manguo.
Wapi? Tunaenda home tu.
Ayo, unafikiria hapa tutatoka saa ngapi?
Ndio nakwambia haina shida, itakuwa saa 10.
Nairobi ambaye anaitwa Musalia Mudavadi na deputy yake ambaye anaitwa Sakaja na patroni wao ambaye anaitwa Kasongo. Kama mmeshindwa kurun Nairobi na nchi ya Kenya, muende nyumbani. Eh? Hii ujinga tunaona Nairobi sasa ishakuwa at Nairobi River. Yaani Nairobi yote hata ni sasa ni heri kukaa huko ushago kuliko kukaa Nairobi. Mnakula pesa za Nairobi na mmeharibu Nairobi. Washenzi sana. Mtengeneze Nairobi ama muende nyumbani.
Do you guys remember a few months back when Sifuna was questioning the governor? And one of the things that came to light was how the disaster management department hired so many people who studied theology. Theology. That's who we are meant to depend on to help us during a crisis like this one that has taken the lives of 25 people so far, and the damage of millions worth of property, including cars, people's homes. Theology. I've just received a message from the Red Cross, and I'm just like, the Red Cross is working harder than our leaders, our elected leaders. Hey, us guys deserve better. We deserve better. And our leaders are the weakest link.
Najua ina sound funny. Singapore, Red Sea, CBD. I know it sounds funny. I know it sounds hilarious. It does. And trust Kenyans to make a light moment out of a heavy moment. I might not fault you for that. But even as it sounds funny, I need you to remember one thing. In one night, 10 people are dead. In one night, people have been displaced because of riverbanks bursting and flooding. People, there are people who woke up in houses where there was absolutely nowhere they can even step in. There are people who tonight will not sleep in their houses or ever sleep in their houses. Kuna watu tao, their offices have been immersed in water. Their shops have been immersed in floods. People have lost property, goods, and assets in the millions. In one night, Cars have just been destroyed. In one night, there are people who have slept without electricity. There was actually part of the people who were killed, 2 of them were electrocuted. All these things happened in 1-2 nights. And they didn't happen because of an act of God. They happened because of your leaders' incompetence. They happened because of your leaders' greed. They happened because of your leaders' selfishness and corruption. There is a leader, there is a governor of Nairobi County who has been funded not once, but twice. He has been funded by your taxpayer money. He has been funded by a foreign government to handle the drainage situation in Nairobi County, to make sure that flooding like that never happens again. It was just last year, guys, if I'm not wrong, it was just last year we were having this problem. Just last year. And now all of them have come up and started saying, you know, we have plans underway. We want you to set up public liaison offices or whatever they are called, help desks, to help people who have been... My friend, are you bonkers? Hey, Lord. Yet then they themselves will come to where you're affected in choppers. Not in a car, even in a chopper. They have used this situation. They have not wasted time, guys. They have used this situation as a campaign strategy. Literally, when people were out there fighting for their lives, some politician was busy tweeting. Na bado kuna mtu atakuja hapa kutuambia two term. Bado kuna mtu hapa atakuja kutuambia, guys, please help me or assist me, let's fundraise. My house has been swept. Na hana kura. People will be tagging akina Eric Omondi, sisi kwa sisi, left, right and center, guys, help, guys, help, guys. But you don't even have a voter's card. You don't even want to go and vote. But you will ask us to help you out of a situation that has been caused by your leaders' lack of competence or incompetence, by your leaders' lack of accountability. Right now, we should be so angry to the point we are calling each other to go and pick voters card, to go and register for our voters card. We should be telling each other that. Stop just making things trend for 2 seconds and then you forget that your leaders are the reason why you are in this situation in the first place. Come on, guys, come on.
Kukuja tulipanda huku juu ya mabati huku juu. Tukipanda huko juu, maji ilikuwa imefunika hii Safaricom shop hapa ya green. Imefunika, huwezi ona. So wananiambia hapo kwenye unaona maji, gari yako iko hapo ndani. Sasa ndio nikakaa hapo si up to around 12 midnight. Ndio maji ilikuwa imeanza kusubside. Ndio at least roof ya gari ikaonekana. So nikaona at least iko comfortable, nikaongea na security area wakachunga. Ndio morning nikakuja nikapata maji imeenda. Na gari imejaa matope, maji na takataka hivyo. So rumor has it that kunaweza kuwa maybe kuna mahali maybe a dam ili overspill ama wali release maji. Because Mex wanasema walikuwa hapo wanafanya kazi, wana gari zilikuwa zimejaa hapa zimevurutwa na breakdown. Na wanasikia tu maji ilikuja ghafla. Na hata kuna 3 mechanics walikuwa washed down huku na wakafinyiliwa na magari. Na bahati mbaya we've lost them. They are no more. So at least hapa pressure haikuwa mingi, gari zilikuwa tu flooded. But pressure ya maji down here towards Riverside ilikuwa mingi. So gari zilikuwa zinagongeshwa, zinakuwa overturned, and we had matatus here, Super Metro and all the others zikiepa jam, zimepangana hapa. So ilibidi venye maji ilikuja all of a sudden, ilibidi passengers waanze kutoka through the window. As you can see, that tree there has a rope. So that rope ndio maabiria walikuwa wanajishikilia wakijaribu kutoka wakiepa kwa maji. So it's a terrible disaster. We need disaster risk management all over the country. And yeah, I think the government and the county government needs to do something.
So nimeona Johnson Sakaja, Nairobi governor, amesema, "I cannot solve the drainage problem. Was I there when those old houses were built in the CBD? The problem with Kenyans is complaining about everything." Bro, you elected to clear the mess. If you cannot correct the mess, then go home.
You self, you become a mess to be solved. How can a governor talk like this? God damn it.
Wakenya tukuange serious. Unajua sahi kuna mafuriko, vitu zingine tuache kuni tuache. Watu wanadedi na mafuriko, alafu mtu anapost ati protest are disrupting our lives. Kwa kutoa maji ndani ya BMW na ndoo ya red. Hiyo hata ijaniua. Kuna comment sasa ati you should buy a car first before buying a house. Amekunywa maji ndani ya Demio yake. Kidogo kidogo wanakufa. Ati maandamano haisaidii. Sahi gari yake ile ijipeleka maandamano haisaidii. Sahi gari yake imejipeleka Gorogoni kutoka West. Ati Ruto two terms. Amepatana na madresi yake tao. Ruto ametujengea affordable houses. Amepatana na nyumba yake ikienda. Amepatana na nyumba yake ikienda tao. Gen Z don't have work to do. Yacha gari parking. Saa hii hajui iko wapi. Haya. Sakaja two term. Analala kama mermaid. Hizo comment zingine endeni mujisomee, sitawasomea zote. Huko ukiingia utasahau tuko na mafuriko, na sio kupenda kwetu. Sisi hata hatuna ubaya, ni watu wanatuua.
Usinibo bo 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 bo. Usinibo like ustedi ukiwa broke, si kila pedi ukiwa na doka, we ni ng'ombe usikae na goats, milioni wanza na bob, zile paipa tumedodge, kila mchoro anza na dot.
DJ Denone Moru.
Naongeza skari mingi waulize jo sky the limit, ilibidi onyeshe chini sijapatiwe degree, simaanishi chebi nikisema nilishika mili, ile pressure kubwa niko nayo.
Baddest selector, Selector Deno.